Siku moja tu baada ya kushuhudiwa maandamano katika shule ya Jumaa ya Upili ya Mseto ya St. John's Savannah iliyo wadi ya Mihuu eneo bunge la Webuye Mashariki, wanaotaka mwalimu mkuu kupewa uhamisho kwa madai ya matumizi mabaya ya mamlaka, viongozi wa usalama na elimu wameandaa mkutano kwenye shule hiyo kujadili mustakabali wa shule hiyo, huku hatua kali ikitarajiwa kuchukuliwa dhidi ya waliochochea wanafunzi kuandamana. Emmanuel Juma na kina cha taarifa hiyo.
Kwenye mkutano huo wazazi walitoa maoni kinzani huku baadhi yao wakimlaumu mwalimu mkuu kwa madai ya kutumia fedha za shule hiyo visivyo, huku wengine wakionekana kumuunga mkono.
Kwa shule hii tukafanya harambee. Nikafanya wakati nilikuwa tunafanya harambee, tulikuwa tunatuambia wanamaliza hili jengo liwe na tiles na lionekane safi. Lakini mheshimiwa mama OCS, hii iko na tiles.
Huyu mwalimu wetu ni mzuri. Ni kwa nini niseme ni mzuri? Wakubwa. Huyu mwalimu wetu hata unaweza kuja tu admission hapa na shilingi 1000 ama 2000. Mwalimu atakukubali mtoto aende kwa darasa akwambie enda utafute pesa.
Hata hivyo, katibu wa muungano wa kutetea maslahi ya walimu wakuu wa shule za upili na vyuo vya kadri kaunti ya Bungoma Kundu Luketelo na naibu kamisheni wa eneo hilo Peter Yegon walikashifu waliochochea wanafunzi kuandamana, huku hatua kali zikitajiwa kuchukuliwa dhidi yao.
Lakini wewe mzazi ama si mzazi mwenye jana ulichukua watoto wa watu ukawapeleka kwa barabara, ulifanya makosa kubwa sana. Na wewe kwa nini unakuja hapo unachukua watoto wa watu na motorbike unaweka kwa barabara? Huyo mtu shetani ashindwe kabisa.
I want to reiterate, wale ambao walipanga violence, that one is an act of crime. I want to repeat, that one is an act of crime and we must deal with it as such.
Hata hivyo, baada ya mkutano wa zaidi ya masaa 5, mwafaka ulipatikana huku mkurugenzi wa elimu eneo hilo Daktari Paul Rono akiwarai wazazi kusaidia shule na viongozi wengine, wakisema wataangazia masuala yaliyoibuliwa na wazazi na hatua zitachukuliwa, japo mengine huenda yakachukua muda kabla ya kutekelezwa.
We will ask the board chair, convene your board meeting immediately so that you can strategize and plan for the school needs.
Nilisema yenye inafaa kuchukuliwa, yenye haihitaji pesa na muda tutafanya. Kuna yenye inahitaji process, administrative process. Hiyo hatuwezi harakisha ifanyike saa hii, lazima tuipatie muda iende kwa hiyo process.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.